Kamtemea mtu, amewekewa Max Nzengeli. Stephane Aziz Ki we, Aziz Ki!
Ujambo mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu kwenye dawati la michezo hii leo, ili tuweze kuziangazia habari za michezo zilizojiri kote ulimwenguni. Leo ni Agasti 10, 2023, siku ambayo Simba na Singida Fountain Gate watachuana katika dimba la Mkwakwani kusaka tiketi ya kutinga fainali katika mchezo wa Ngao ya Jamii au ngao ya hisani ambavyo wengi wanaita. Na pia hapo jana kulikuwa na mchezo kati ya Azam dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulitamatika kwa Yanga kuondoka kifua mbele kwa kumlaza na viatu Azam kwa kumchapa goli 2-0, goli ambazo zilipatikana kuanzia dakika ya 85, na nitakujuza mengi kuhusiana na michezo hii leo. Ungana nami mwanamichezo mwenzako Captain wa benchi la ufundi, lakini pale mwishoni nitakusomea kurasa za magazeti ambazo huandika habari za michezo na burudani leo. Leo kunani viwanjani? Tuanze na kuangazia mchezo wa jana, mchezo ambao Azam na Yanga walikutana katika dimba la Mkwakwani mkoani Tanga, ambapo mechi ilikuwa tafu sana kwa pande zote mbili, na baadaye kipindi cha kwanza kilitamatika bila timu hizo kufungana, na walivyoenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kila mwalimu akarudi na mbinu nyingine tena, ambapo mbinu za Yanga zilionyesha kuzaa matunda baada ya Aziz Ki kuwatanguliza Yanga, kisha Mzize kuumaliza mchezo kwa kupata goli la pili.
Stephane Aziz Ki hajapiga shuti kubwa, aliangalia tu golikipa alipo naye akauweka pembeni yake. Wananchi kiwachukua dakika 84 kutikisa nyavu. Oho, Clement Mzize! Dakika za jioni, Clement Mzize kwa mara nyingine tena, wananchi wananyanyuka ndani ya Mkwakwani. Inavyoonekana uwanja wa Mkwakwani si mzuri kwa Azam FC wakicheza na Yanga.
Na makosa yalikuwepo mengi sana, tutakuja kuyaangazia hapo baadaye kwenye kuyachambua, lakini kwa ufupi kabisa tuzungumzie mchezo wa leo, mchezo ambao utapigwa pale Mkwakwani, Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo ambao utakuwa ni wa kusaka tiketi ya kuungana na Yanga. Mmoja ataungana na Yanga baada ya ushindi wa mchezo huo katika mchezo wa fainali, lakini mwingine ataungana na Azam kutafuta mshindi wa tatu. Na katika kurasa za magazeti leo, karibia magazeti yote yameandika habari kuhusiana na mchezo wa jana. Bila kupoteza wakati, nianze kupepesa macho kwenye kurasa za magazeti hii leo. Kwa kuanza, nianze kulisoma gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Lenyewe leo linaandika mtafurahi mipasi huku Onana kule Onyango, Onana wa Simba, Onyango wa Singida Fountain Gate. Lakini kama vipi mje nyie, Aziz Ki na Mzize wafanya balaa Yanga ikijipigia tena Azam, ikijipigia tena Azam. Utakumbuka katika mchezo wa fainali kombe la Azam, Yanga alikutana na Azam na hatimaye Azam akafungwa. Kwa hiyo mchezo wa jana napo pia Azam anapoteza kwa magoli mawili. Nikiliacha gazeti hilo, nilisome gazeti la Jamvi la Habari katika kurasa zake za michezo na burudani, ambapo limeandika Yanga kibabe yaichapa Azam, hesabu za kocha Simba zipo namna hii. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili. Lakini je, Maloni mtu na nusu.
Ni beki lile la Simba. Lakini pia gazeti la Uhuru ukweli daima katika kurasa zake za michezo na burudani hii leo linaandika Simba na Singida mechi ya kibabe, ligi kuu Zanzibar inaanza kutimua vumbi Septemba 9. Na nikiliacha gazeti hili nilisome gazeti la Majira katika kurasa zake za michezo na burudani leo linaandika Simba na Singida zamu yao leo Mkwakwani. Tambo za tawala kila kona, Aziz Ki na Mzize waipeleka Yanga fainali ngao ya jamii. Na gazeti la Nipashe katika kurasa zake za michezo na burudani leo linaandika Yanga yatinga fainali kibabe, Simba na Singida Fountain Gate historia kuandikwa leo katika gazeti hili la Nipashe. Na gazeti la Habari Leo hili linaandika Yanga bado tamu, Simba na Singida ni vita, KMKM na JKU za hamia Chamazi Complex. Ni katika gazeti hili la Habari Leo katika kurasa zake za michezo ndivyo ambavyo linaandika. Nami nahitimisha hivyo katika duru la dawati la kimichezo. Bado tupo sana hapa.